Hili linaitwa The Night of Real Worshipers Season 4 and Prayer for Nation. Mtu anapofika kuja kwenye mkesha huu, lengo na nia na mazumuni ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kufika kileleni kabisa katika kumwabudu Mungu, na matokeo yake huwa tunayaona. Hakuna mtu ambaye alishawahi kuhudhuria hii mikesha akakuta kuna utofauti. Mkesha huu ni Ijumaa hii tarehe 10 mwezi wa 10 2025.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana sana sana. Leo ni siku nyingine tena tunakuletea taarifa kubwa sana hapa, na tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Mamu, atajielezea vizuri kabisa haswa kitu gani ambacho leo ametuletea. Lakini majina yangu naitwa Judith Njole. Naomba uende TikTok, andika Swahili Gospel TV kote, yani Instagram, YouTube, Swahili Gospel TV utatupata. Na nipigane story ili uweze kujua kipi hasa ambacho kimemleta hapa na siku ya leo tuko naye. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Majina yako nimesema unaitwa Mamu, ndivyo hivyo kama nilivyotamka?
Ndiyo, hilo ni jina langu, lakini jina langu la kwenye kadi ninaitwa Anna Mari au Madam Mamu Misionari.
Sawa, tumeona Madam Mamu tukio kubwa kabisa ambalo limeanza kupostiwa na watu mbalimbali, lakini pia kupitia social media mbalimbali tumekutana nalo. Tunatamani kabisa kuweza kufahamu kuhusiana na hili tukio. Kwanza hili tukio linahusiana na nini na linaitwaje pia?
Tukio hili linaitwa The Night of Real Worshipers Season 4 and Prayer for Nation. Mwaka huu imekuwa na Prayer for Nation kwa ajili ya mwaka huu tukio hili limekutana na maandalizi ya uchaguzi kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa sababu ni ibada ambazo tunafanya kila mwaka na mwaka huu ndo season ya 4, tukaona ni vyema pia tuweke na kuombea taifa letu.
Sawa. Tunatamani sana kuweza kufahamu kumekuwa kuna eventi mbalimbali zinafanyika hapa nchini Tanzania, lakini kuna vitu fulani ambavyo watu wanavihitaji na wanavisikia kupitia mkizungumzia kwamba kutakuwa na hiki na hiki, lakini baadaye unakuta hivyo vitu havipo. Labda katika eventi hii mmejipanga vipi na je, tujiandae kwa kipi?
Katika eventi hii sisi kwa kweli tumejipanga kwa sababu ibada yetu ni ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na mara nyingi huwa tunavyosema hivyo ni kwamba ni mtu anapofika kuja kwenye mkesha huu, lengo na nia na mazumuni ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kufika kileleni kabisa katika kumwabudu Mungu, na matokeo yake huwa tunayaona. Hakuna mtu ambaye alishawahi kuhudhuria hii mikesha akakuta kuna utofauti. Inakuwaga ni vile vile ilivyopangwa ndio inavyokuwa, na zaidi ya unajishtukia tu asubuhi imeshafika.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni mkesha.
Ndio, ni mkesha.
Okay, tunatamani kuweza kufahamu kwa sasa hivi kumekuwa kuna miamko watu kutokea katika mikesha, wakati kuna kipindi cha nyuma mikesha kidogo watu walikuwa wazito. Unafikiri ni kwa nini sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana watu kujitokeza kwenye mikesha mbalimbali?
Mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu watu wameamua kumtafuta Mungu. Katika nyakati tulizonazo ni nyakati za watu kusogea sana magotini kuliko kuongea sana. Ndio maana watu wanapotangaziwa mkesha, mtu anakuwa yuko tayari kwenda kuhudhuria kwa ajili ya kumwomba Mungu, kupata maneno ya faraja, kupata maneno ya kumuinua, kwa sababu kwenye mikesha sio sehemu ambayo utakutana na maneno ambayo ya kuumiza au ya kukatisha tamaa. Sana sana utakutana na vitu vya kukujenga, kukuinua na kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele.
Okay. Tunatamani sana kuweza kufahamu waimbaji gani ambao watashiriki katika mkesha huu, lakini pia utakuwa ni tarehe ngapi ili pia watu waweze kujua.
Mkesha huu wa mwaka huu umekuwa ni mkesha wa tofauti kidogo. Mkesha huu ni Ijumaa hii tarehe 10 mwezi wa 10 2025. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tumepata na neema ya kuweza kuombea taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mkesha huu umebeba watumishi wengi sana. Sio tu waimbaji, watumishi wa Mungu ambao ni mitume, manabii, wachungaji, walimu na makuhani.
pamoja na waimbaji na kwaya na vikundi mbalimbali. Lengo sio kwamba wote watahubiri au wote wataimba, lakini lengo ni kuungana pamoja kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kutokana na zile neema na karama na mafuta yaliyoko ndani ya kila mmoja, na kuwa na lengo moja, nia moja ya kumpeleka haja yetu kwa Mungu, ya kuombea taifa letu la Tanzania amani na utulivu. Nafikiri hiki ndio kitu kikubwa sana na cha tofauti katika mkesha huu wa mwaka huu.
Okay. Sawa, Mamu umekuwa kwa karibu na waimbaji wengi sana na wengi ni marafiki zako na wewe pia umekuwa katika vikundi vingi sana. Mimi natamani niweze kufahamu kumekuwa kuna namna baadhi ya waimbaji yani kutokupendana. Na hii tumeiona juzi tu hapo mwimbaji anaitwa Zoravo aliandaa event yake hapo maeneo ya Leaders, uwanja wa Leaders Club, akamwalika Moses Bliss, lakini kuna namna fulani hakutokea kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini watu wakawa wengine wanashangilia, wengine yani wanafurahia, ile ikamfanya aliyeandaa kujisikia vibaya. Unafikiri ni kwa nini waimbaji wanashangilia matatizo ya wenzao?
Umeniuliza swali gumu, lakini naomba Mungu anipe hekima ya kulijibu hivi kwamba waimbaji kama watumishi wa Mungu, ni kweli nimekuwa karibu na waimbaji wengi kwa muda mrefu na kufanya nao kazi. Wengi wanakuwa hawapendani kwa sababu zao tu wenyewe binafsi. Ndio maana wanapoona mwenzao labda ameteleza au amepata anguko fulani wanashangilia. Lakini tukirudi kwenye misingi ambao unatupelekea kuimba hizo nyimbo za Injili, unatuambia kwamba tuwe na upendo. Ehe, tusitiriane. Upendo mwingi unastiri wingi wa dhambi. Yaani hata kama una sababu ya kumuona kwamba huyu labda hafai au huyu anafanya hivi kinyume, wewe unajiona uko sawa, sisi hatutakiwi kuhukumiana wala kunyoshiana vidole wala kufurahia anguko la mwingine. Ile ni mbaya sana, na hiyo inaweza ikawa tu ni mtu na mtu. Kuna wengine hawafanyi hivyo, wengine wanafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu iko ndani ya mtu. Yeah.
Okay. Sawa, hebu tuambie maandalizi yakoje tukiwa tunaelekea kumalizia. Tupe maandalizi, lakini pia tuambie kuhusiana na waimbaji ambao watashiriki hiyo siku ya Ijumaa hii hapa katika mkesha mkubwa kabisa ambao umeuandaa wewe, lakini pia tupe location ni wapi.
Okay. Nashukuru sana. Maandalizi ni mazuri na kila kitu kiko sawa. Waimbaji watakaoshiriki ni wengi. Kwanza kutakuwepo na timu ya Praise and Worship ambayo ni ya huduma yenyewe ambayo wanaandaa ibada, timu ya makuhani wanaitwa The Priests Power of Praise Team, watakuwepo, wataiongoza ibada hii. Kutakuwa kuna timu ya Treasures Worship Team, kutakuwa na kwaya ya Free Generation Choir, kutakuwa kuna Minister Betha Mase, kutakuwa kuna Papa Beni, kuna waimbaji wengi wengi sana wa kutosha, wapo ambao watawapeleka watu patakatifu pa patakatifu. Pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno katika ule usiku, mtumishi wa Mungu Pastor Elvis Shukuru wa huduma ya Emmanuel Sosana hapo Sinza, na watumishi wa Mungu wengi ambao wanatoka kwenye huduma mbalimbali tutakuwa nao katika ule usiku.
Okay. Na mawasiliano watu wanawapataje pia wanafika?
Amen. Jinsi ya kufika ukiwa unatokea Ubungo, unatokea Gongo la Mboto, unaweza ukapanda magari paka Mwenge. Ukifika Mwenge utapanda magari ya Tegeta, utashuka kituo kinaitwa Bondeni pale darajani. Ukishuka pale Bondeni darajani, nyuma ya kituo utaingia barabara ya mkono wa kulia ya vumbi, kuna magenge magenge, utanyosha moja kwa moja mpaka kanisani. Kanisa letu lina geti jekundu na lina bango kubwa la mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jacob Mwakibinga. Kwa mawasiliano pia ambao watashindwa jinsi ya kufika wapokelewe, utaweza kupiga simu namba 0788 86 84 20. Amina.
Sawa, una kipi cha kuwaambia wadau wa Tanzania kuhusiana na mkesha mkubwa kabisa huu tukiwa tunamalizia?
Cha kuambia Watanzania ambao ni wazalendo wa mbinguni na ambao tumeletwa hapa duniani kwa kusudi la Mungu, ambao tunajua ni kitu gani Mungu ametuitia hapa kama watumishi wa Mungu, ninawakaribisha sana kwenye usiku huu mzuri, kwa sababu ni usiku wa umoja.
Ni usiku wa kupeleka hoja yetu yenye nguvu kwa Mungu, kwanza kumsifu na kumwabudu katika uzuri wake, kutangaza sifa zake na matendo yake makuu kwa nchi yetu nzuri Tanzania, na pia kumwomba Mungu atupe amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki chenye kelele nyingi na sauti nyingi ambazo zinafanya watu wakakosa mwelekeo. Basi tutafute utulivu wa rohoni ili tuweze kushinda na kuvuka salama. Kwa hiyo mkesha huu ni mzuri sana, yani sana. Yani Mtanzania usitamani kukosa, kwa sababu ni mkesha ambao ni tarehe 10 mwezi wa 10, baada ya wiki moja tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tuna kitu cha kumwambia Mungu katika huu usiku. Karibuni sana.
Okay, na social media zenu? Social media, mitandao ya kijamii ya kwako.
Social media ni grupu lipo la huduma inaitwa Power of Praise Ministry, ipo tu Facebook, na mtandao wangu wa kijamii ni na Facebook tu.
Okay. Okay.
Yeah, natumia na WhatsApp, sija kujiunga kwenye manani mengi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Haya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, jamani tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 10 kwenye kwenda kwenye mkesha mkubwa kabisa ambao wameuandaa hapa mtumishi wa Mungu Mamuu. Kwa tujitokeze kwa wingi sana, na sisi tutaendelea kukupa updates zote ambazo zitahusiana na mkesha huu mkubwa ambao utafanyika siku ya Ijumaa, yani tarehe 10 ya mwezi wa 10 2025. Na majina yangu mimi naitwa Judith Njole. Tukutakie wakati mwema, endelea kufuatilia Swahili Gospel TV. Mungu akubariki sana na asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Swahili Gospel TV inatuleta pamoja.